Haya, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Kama kawa, nilikuambia hapa ni ukweli tu utapata. Utanichukia juu ya ukweli, utanitukana juu ya ukweli, utanisengenya juu ya ukweli, utanimadharau juu ya ukweli. Yes, wacha niseme ukweli, ukweli ni uwe, alhamdulillah. Let me say the truth, the truth will kill me, alhamdulillah. We, hii watu ambao wana watch loyalty test ya Kenya wanasema loyalty test ya Kenya ni ukweli, si kipindi. Wanasema loyalty test ya Kenya inafundisha. Haya, nataka kuuliza swali. Unajua Waislamu, Muislamu kamili ambao unafuata dini ya Kiislamu anafuata Allah subhanahu wa ta'ala, anafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anafuata wasahaba ya Mtume. After wasahaba anafuata maskola, wasomi. Muislamu kamili, Muislamu alisuna wal jamaa, Muislamu wa sunna, Muislamu ya haki, hautapata anafanyiwa loyalty test. Wale ambao Waislamu unaona anafanyiwa loyalty test au ni photocopy Waislamu au ni kitu ambao umepanga nao. Muislamu kweli ameoa bibi, huwezi pata anafanyiwa loyalty test. Muislamu hana mambo ya come and stay. Muislamu kamili hana come and stay. Muislamu kamili hana girlfriend. Muislamu kamili hana boyfriend. Muislamu kamili hana mpango wa kando. Muislamu kamili hana honja honja. Muislamu kamili anaoa. Oa bibi ya kwanza, hoa ya pili, hoa wa tatu, hoa wa nne. Hakuna mambo ya shortcut ya come and stay. Hakuna mambo ya shortcut dating. Muislamu wa kamili. Ndio maana hii loyalty test, kwa nini Waislamu hawashikwi? Kwa nini Waislamu wako ndani? Kwa sababu gani? Waislamu wamejua sharti ya ndoa, wamejua haki ya ndoa, wamejua ndoa ni nini. Ukikosana na mtu unaenda kwa wazee au unaenda kwa wazazi au unaenda kwa sheikh au unaenda kwa imamu. Unanipata? Hiyo ndio Muislamu kamili, huyo ndio Muislamu haki. Unanipata pale unaenda kwa sheikh, unaenda kwa imamu, unaenda kwa wazazi. Sawa, huyo ni Muislamu ukikosana. Muislamu kamili hakuna mambo ya kukosana kwa simu, hakuna kuchunguzana kwa simu, kwa sababu hiyo ni kuchunguzana. Bibi asichunguze simu ya bwana, bwana asichunguze simu ya bibi, kwa sababu vitu utapata pale itakupea wasiwasi, utashuku, utaudhika. Na hakuna siku Muislamu ameoa ya ukweli unakosana kwa simu, unakosana juu umeona message kwa simu. Kama hujashika mtu red handed kwa kesi ya ndoa, hiyo kesi hakuna. Kama hauna ethic ya ukweli ya kushika, hiyo kesi inatupiliwa mbali. Kwa nini? Mimi swali, kwa nini Waislamu washikangi kwa loyalty test? Kwa sababu Waislamu hawana mpango wa kando, kwa sababu Waislamu hakuna mambo ya onja onja, kwa sababu Waislamu hakuna mambo kama stay. Wale wamejana kama stay wanajulikana. Loyalty test kama ni ukweli, kwa nini washike Waislamu? Wale ambao wanashikwa ni propaganda Waislamu. Wale ambao wanashikwa ni wale wamepangana na hao, wakuja waletie vitimbi, wakuja waletie movie, wakuja waletie Afro cinema, wakuja waletie Bold and Beautiful. Real Muslim ambao wameoa kisheria, ameenda kwa msichana, ameenda kwa wazazi, akatoa mahari, akashikwa nikaa au akashikwa harusi. Hey, ujinga kama hii kwa barabara iwezi kuwa nayo. Yaani unatembea na bibi yako, mtu atoke nowhere, hamjui kama hujapanga, hamjui kama hujapanga, akuja simamishi nyinyi, awambie nataka kuwatch simu yako, niangalie kama una cheat au cheat. Nataka kuwatch simu yako nione kama una cheat au cheat, alafu kubali. Na Muislamu wewe unajua unakubaliwa kwa bibi wanne? Haiwezekani. Hiyo ni propaganda tupu.